Safi Faith. Na muungano wa maafisa tabibu umetangaza kuwa mgomo wao wa kitaifa utang'oa nanga saa 6 usiku wa kuamkia leo na utalemaza huduma za afya katika hospitali zote za umma humu nchini. Wakizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, wanamuungano hao wamelalamikia pakubwa kutelekezwa na serikali. Hii ni baada ya mkutano kati yao na Wizara ya Afya, Leba na Baraza la Magavana kukosa kufanyika kama ilivyoratibiwa baada ya maafisa hao wa serikali kukosa kujumuishwa. Maafisa hao tabibu wanagoma wakitaka Wizara ya Afya itie sahihi mkataba wa maelewano kati yao, huku wakitaka huduma ya UHC kupokea ajira chini ya mpango wa kuhudumu wa pensheni. Vile vile wanataka kutekelezwa kwa mpango mpya wa mshahara ulioidhinishwa na Tume ya Mishahara nchini SRC.
Beginning today midnight, the clinical officers in this country are going to leave their places of work and start a strike.
Nairobi alone has over 1,500 clinic officers practicing in facilities at the county government, Kenyatta, spinal injury, Mathare, at the Ministry of Health. Basically, all these clinic officers will not go to work effective tonight if the issues that we are raising are not addressed.
Where we have seen increase of accident on the road, you'll be surprised that the facilities that you may be seeking services tomorrow will be closed, courtesy of the governors and the Minister of Health.
And we are not going to go back until we have a signed CBA. They have implemented the third and fourth cycle of salary increment as advised by SRC. They have paid the Global Fund staff and absorbed all the clinical officers on contract, whether Global Fund, UHC.